Mkakati uliopo ni kwamba katika fedha zote zinazokusanywa nchi nzima kwenye halmashauri, 4% ya mapato ghafi ya halmashauri zipewe au ziende kwa wakina mama, 4% nyingine ziende kwa vijana na 2% kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Sio kwamba 2% ni ndogo kwamba kwa sababu wao sio muhimu, hapana. Ni kwa sababu ya taarifa za kitakwimu kwenye sensa ya mwaka 2012 inaeleza uwiano na mgawanyo kwamba wao kwa asilimia ile ile, ukiangalia idadi ya wanawake kwa idadi ya watu ambao wa vijana pamoja na wao, 2% inaenda kuakisi kutokana na taarifa za kisensa. Pengine baada ya taarifa hii ya sensa ambayo tutaifanya tarehe 23 Agosti, kuna uwezekano wa kuongezeka asilimia au kupungua, kama itakuwa watu wenye ulemavu tumeongezeka au tumepungua. Tukipungua na pasenti hiyo inaweza ikawa inakidhi vigezo, lakini kama watakuwa wameongezeka, manake na asilimia ile pia itaongezeka. Kwa hiyo kwa maeneo hayo kwamba zile fedha lazima ziende zikawasaidie, na ni agizo la lazima, lipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, liko kwenye katiba na ni maagizo ya Mheshimiwa Rais, fedha hizi lazima zitoke katika halmashauri zote. Message niliyoipata hapa, kuna maeneo bado kuna changamoto kama Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wetu alivyoeleza kwamba kuna maeneo yana changamoto ya utoaji fedha hizi. Sasa leo mmenipata mimi kama mgeni rasmi, nasimama hapa sio kwa sababu yangu mimi, ni kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye ndiye msimamizi mkuu wa shughuli za serikali na ni mteuliwa msaidizi namba 2 wa Mheshimiwa Rais wa kazi. Nimelisikia hilo, na mimi na nyinyi mguu kwa mguu, halmashauri kwa halmashauri, tutahakikisha fedha hizi mnazipata bila ajizi. Lakini pia kwenye mpango mwingine wa kusaidia wananchi katika kuwakwamua kiuchumi ni ule mpango wa elimu bila malipo. Ilikuwa mwisho katika shule za msingi, lakini imeenda mpaka kidato cha kwanza hadi cha nne, na sasa serikali imefuta kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha sita itakuwa bure, na ubure huu mzigo inabeba serikali. Pigeni makofi mengi, makofi mengi kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ubure wake ni kwa wananchi, lakini serikali inalipa zaidi ya bilioni 26 kila mwezi kwa ajili ya kulipa ada kwa niaba ya wananchi. Pigeni makofi mengi. Kwa maana hiyo mzazi atapunguziwa sasa ile hali, badala ya fedha ile ungeenda kulipia ada, ungeenda kulipa hiki, unachukua fedha ile unaiongezea kwenye vikoba, kwenye majukumu ambayo mnayatekeleza. Lakini kana kwamba haitoshi, niseme nisiseme, ukienda kwenye chuo kikuu, serikali nayo pia imesema kuna watoto wa maskini ambao mama pengine wana changamoto za kipato, sio kwa sababu wamechagua kuwa maskini, ila hali ya maisha, na kwa sababu riziki ni mafungu saba, sio eh? Leo kwangu, kesho kwako. Ikiwa kwako, wakati huo waangalie wengine ambao riziki haijawatembelea, kwa sababu usipotoa leo wewe, maana yake hiyo riziki ikija kutoka kwako haitarudi tena. Na ndiyo msingi wa dini na kile ambacho kimeelezwa vizuri katika dini hapa. Kwa hiyo wale wote ambao wamefanikiwa leo na wanaonisikiliza, naelekea huko kwamba wafanyabiashara mashuhuri, wale ambao wamefanikiwa kupata nafasi nzuri iwe serikalini au wapi, kama kina Katambi hapa ni mtoto wa maskini, lakini kwa neema tu nimepata nafasi, sio kwa sababu nastahili sana au kwa sababu na elimu kuliko watoto wako, hapana. Ni kwa sababu tu ya neema ya Mungu kwamba wewe simama hapa uli uwasaidie wengine. Hakuna mtu anayepewa jukumu duniani hapa, hakuna anayepewa nafasi duniani hapa, hakuna anayepewa uwezo wa fedha au mali na Mungu akampa tu alafu asiwe na jukumu. Jukumu lako ni kusaidia na kuwanyanyua wengine walio chini.
Swala la mifumo ya kiserikali, na kwa sababu sasa tunaondoka kwenye traditional kwenda kwenye digitalized system na serikali kujiongoza kwa kimtandao zaidi, serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika bajeti yake kuu iliyopitishwa bungeni imeenda kuelekeza zaidi kuhakikisha utoaji wa huduma unafanyika kidijitali na bila kuwa na delay zozote zile. Na lengo la kuhakikisha serikali inafanya kazi zake kidijitali, cha kwanza ni kupunguza ile mtu kwa mtu kukutana na watendaji wa serikali. Tunapunguza makaratasi, lakini vile vile tunapunguza mianya ya rushwa ili kuharakisha baadhi ya mambo.
Haya yote yameonekana chini ya serikali hii na Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha haya yote yanaendelea kufanyika vizuri, anaendelea kuimarisha miundombinu ya mawasiliano nchini. Wakati anaingia mwaka jana, wizara hii bajeti yake kwa mwaka ilikuwa ni bilioni 11. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais kuingia, bajeti ya wizara yetu ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ambayo inaenda kujenga miundombinu ya mawasiliano na kuhakikisha mifumo ya kidijitali inaenda kufanya kazi bila kuwa na changamoto yoyote, aliidhinisha kiasi cha bilioni 236. Hii ni serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, serikali ya vitendo zaidi, kwa sababu tunajua biashara yoyote bila mawasiliano haiwezi kufanyika. Sisi tunataka mtu akiwa Kigoma, akiwa Mtambaswala, akiwa Namtumbo, akiwa Kazuramimba, Kigoma kule, aweze kuwasiliana na kutuma bidhaa zake na watu wakachagua bidhaa na wakalipa kidijitali na mtu akapata mzigo wake kwa usalama zaidi bila kuwa na changamoto yoyote. Na ndio maana tunajenga mkongo wa taifa ambapo mpaka sasa tumeshajenga kilomita 8309, ambapo ndani ya kipindi cha Mheshimiwa Rais tunaenda kujenga kilomita 4442. Hizi zinaenda kuchachua huduma ya mawasiliano kwa Watanzania ili sasa tuweze kufanya biashara yetu bila kuwa na changamoto yoyote ile.
Katika uanzishaji wa miradi tuna miradi ambayo iko kwenye maeneo matatu. Tuna mradi wa usafirishaji ambao hapa ni kuhakikisha watu wanakuwa na mabodaboda, bajaji na magari. Tuna sekta ya makazi ambayo vikundi vinanunua viwanja na tunaanzisha Yemco City. Tuna mradi wa biashara ya microfinance ambao huu huko mwisho. Katika hii miradi yote, mradi wa usafirishaji huko ambao unamilikiwa na kikundi cha UWAWASA kwa ajili ya bodaboda, na hii aliizindua Mama Beni Isa mwaka huu mwanzoni. Lakini tuna mradi huu wa pikipiki kwa kikundi cha walimu, na kwenye kikundi cha usafirishaji, Mheshimiwa, tumenunua basi la daladala la ushirika. Basi hili litaanza safari zake hapa mjini, na hili basi limenunuliwa na vikundi 20. Sisi tumeweza kununua basi hili moja kama ushirika. Tunataka Mheshimiwa utatusaidia vile vikundi ambavyo vimenunua hili basi moja la ushirika vikopeshwe basi moja moja kutoka mikopo ya halmashauri.
Kwa majina naitwa Amur Muro, ndo mkuu wa idara ya Islamic Banking KCB ambayo inajulikana kama KCB Sahl, ambayo zinatoa huduma za kibenki ambazo zinafuata sharti za Kiislam, yani sharia. Lakini pia nawakilisha management ya KCB siku hii ya leo. Tumekuja hapa kusupport Yemco Vikoba kwa sababu tunajua umuhimu wa kuweza kuinua wanawake, vijana, lakini pia na vikundi mbalimbali Tanzania ili kuweza kulenga kuinua uchumi wa Tanzania. Kwa nini tumekuja kama KCB? Kwa sababu sisi tuna vitengo viwili, benki ya kawaida na benki ya Kiislamu. Hapa wana vikundi ambao wanachama hawawezi kuchukua riba na ambiwa watafute mbinu ya kuachana na riba, ila sehemu ya kwenda wako hawajapewa. Sasa hivi hawana tena dharura. KCB Sahl Banking ipo, tunatoa huduma nzuri kabisa za Kiislamu za kibenki ambazo zinalenga Watanzania wote, sio wale ambao wanafanya sio wale Waislamu tu peke yao, lakini ni mfumo ambao unaweza ukaingiza hata mtu ambao sio Muislamu. Nini tunafanya kwenye huduma hizi? Tuna huduma za mikopo, huduma za uwekezaji, huduma za akaunti mbalimbali za hundi, lakini pia huduma muhimu kwa vikoba hawa ya vikundi.
Ambao hazina gharama kabisa. Wanafungua account, wanaweza wakachangiana huko ndani na wanaweza wakafanya miamala yao huko ndani bure kabisa bila kulipa gharama yoyote. Lakini pia wanaweza kupata mikopo ndani yake wakiweza kukidhi vigezo na masharti mbalimbali ambao wanaweza kaelekezwa hadi bilioni 2, yani bilioni 2 kwa uwezo ambao wanao. Tumewaelezea kuhusu KCB Foundation ambao ni ina program muhimu kabisa ya Tujiajiri, ambapo tumekutana na VETA na tukafanya ushirikiano wa kuwafundisha vijana biashara mbalimbali ambazo sasa hivi tunalenga sekta ya construction, yani ujenzi. Kwa hiyo vijana wanatoka pale na kozi ya kama itakuwa miezi 6, wanakuwa wanapata ujuzi wa kufanya vitu mbalimbali, wa kuanzisha biashara zao na kujiajiri wenyewe. Na wale ambao wanataka kuajiriwa tunaunganisha na wateja wetu, wanaweza wakapata ajira na wakaanza kuishi maisha yao kwa kujitegemea nguvu zao wenyewe. Kwa hivi ni machache tu, KCB tumeona ni muhimu tuungane na jamii na tuweze kurudisha pale ambapo tunapata na tuweze kuwakuza Watanzania wenzetu.
Jina langu naitwa Luitiko Isaya Mwasomola. Mimi kama mimi nimefurahia sana maonyesho haya, maana maonyesho haya ni nafasi kubwa ambayo inachukuliwa, ambao na watu ambao wanaweza kuiangalia, kuchukulia kwa nafasi moja au nyingine. Hapa kuna mtu anaweza kujifunza kwa namna moja au mbili kupitia maonyesho haya.
KCB wamedhamini, wewe kama mjasiriamali yatakunufaisha vipi haya maonyesho kupitia udhamini wa KCB?
Kwa kupitia udhamini wa hiyo KCB itanufaisha pindi ambapo utafuatilia nani zao zilivyoelekea, nyaraka zao kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Kwa jina naitwa Batuli Abdi Kibwana, ni mfanyabiashara wa bidhaa za product za Edmark ambazo ipo Msasani, nawezeshwa na EMCO ambayo nayo imewezeshwa na KCB. Tunashukuru kupitia mkurugenzi wetu kwa kutuwezesha kutuletea wadhamini wa KCB ambao wamefikia kutuwezesha, tunaweza kufanya biashara zetu, tunapata mikopo ambayo inatusaidia kulea familia zetu na kukuza kipato, kusomesha watoto wetu.
Semina hii ambayo KCB wameidhamini, wewe kama mjasiriamali itakunufaisha nini katika biashara zako?
Itaninufaisha kwa kuongeza kipato changu, kwa sababu kupitia KCB ambayo imewezesha EMCO tutapata pesa ambazo zitaongeza mitaji yetu ambayo itakuwa na kukua zaidi kibiashara, tuingie mpaka kwenye mataifa kuwa ni wafanyabiashara wakubwa.